Twendeni tukajitokeze kwa wingi. Mheshimiwa Katibu, mmepangiwa watu wa kwenda siku ya tarehe 1. Kila mmoja atakapotoka hapa aende akamhamasishe mwingine kuja katika mkutano huu wa tarehe 1. Kwanza ni kusikiliza sera, lakini pia kumuona. Tusikie tu rais anapita anafanya kampeni ya jiji ya Kilimanjaro. Lakini ndugu zangu, nyie ni mashuhuda, kazi alizozifanya Daktari Samia Suluhu Hassan ni nyingi mno. Angekuwa na uwezo wa kusema asije Kilimanjaro, kwa zile kazi zingembeba kutosha kupewa kura za kutosha kuwa rais wa kuendelea kuwa rais. Amefanya makubwa. Tukianza kwenye elimu, ameboresha shule mbalimbali, madarasa. Amesaidia wanafunzi sasa hivi wanasoma bure. Amesaidia kumejengwa VETA mbalimbali. Mafunzo ya VETA sasa hivi yanatolewa kwa bei nafuu. Vijana wetu wanapata elimu mbalimbali kwenye VETA. Hii ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukurudi kwenye afya, zimeboreshwa miundombinu mbalimbali ya afya. Ukienda kwenye masuala ya umeme, nyinyi ni mashuhuda. Ni lini katika kata yetu ya Uru Mashariki umeme ulikaa siku nzima umekatika tangu huu mwaka uanze? Siku nzima, labda ukute kuna changamoto, nguzo imeanguka au nini, mti umeangukia waya. Lakini umeme sasa hivi ukikatika ni masaa mawili matatu, tena kwa nadra sana. Hali ya umeme imerahisishwa. Kama ni vitongoji ni vichache ambavyo havijafikiwa na umeme. Yote amefanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Miundombinu mbalimbali ikiwemo ya barabara ametekeleza mbali, japo kuna nyingine bado zina kero na changamoto, lakini bado Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kupigana nazo. Swala nyingine mbalimbali ni la maji. Nyie mashuhuda, tuna bomba linashuka hapa, huyu barabara ya pili ya kutokea Shimbwe, kuna bomba la maji limeshuka pale. Yako miradi mingi ambayo imetekelezwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na sio katika wilaya yetu au kata yetu pekee, taifa zima. Ukienda Dodoma, ukienda Mtwara, ukienda Tabora, ukienda Iringa, kila mahali ameweka alama ya maendeleo makubwa.